Pia Mama Viki amekuwa na shida, hakuweza kuwa pamoja nasi, lakini Mungu ni mwema, atapona. Nilikuwa nafikiri atakuja, lakini ikawa bado ana usumbufu wa mwili. Amen. Basi sioni kana kwamba tuna jambo lingine, pengine nimesahau, lakini pia ningependa niseme hivi, hao youth ambao hawatokei kuimba na wengine, amen, amen, waamuke na waanze kutiana nguvu. Kuna Masi, kuna Mangi, kuna Kri, kuna Chris, kuna Ryan, kuna Shiko, that youth mko wengi sana. Na unajua, wacheni niwaambie kitu, kwa sababu ni vizuri niwaambie. Hivyo mnafanyanga, si huwa mnaona Peter anawachukua na kamera? Si huwa mnaona Shiko? Huwa mnaona? Si mnaona Peter anawachukua? Baada ya kuwachukua, huwa anaenda pale nyumbani, pia anaketi chini, anaanza pia kutengeneza hiyo kitu vizuri, aiweke kwenye YouTube. Kwa YouTube nasikia kelele kelele, sijui nini. Hii anaebua pia hao wengine waingie, kama kuna watu wako nje, nyote muingie. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3, nitaongea wakiingia. Kitabu cha Yohana Revelation, sitakaa, tafanya na haraka. Kitabu cha Yohana 3. Basi nilikuwa nasema hivi, akina Jan na akina Sofia, wakati mnakuja kuimba hapa mbele, kuna hii kamera ambayo huwa inawapita na wachukua nayo. Akitoka hapa baada ya kuwachukua, anaenda pale nyumbani, anaketi, anatengeneza hiyo kitu inakuwa vizuri. Kama kuna kitu ilikuwa mbaya hapo, maybe anaidiscard, anaiedit, anaiondoa ama anaiweka vile mumeimba. Kwa nini anaiwekanga kwa YouTube? Ian, kwa nini huwa anaiweka? Nani Mage, kwa nini Peter huwa anaweka hiyo wimbo yenu mkiimba hapa kwa YouTube? Ian, unajua kwa nini? Unajua? Unajua kwa nini? Sofia, unajua ni kwa nini? Haya, Jemaima, unajua ni kwa nini? Kwa nini Peter anawachukuaga na video hapa mkiimba, alafu anaenda pale nyumbani anapoteza dakika zake kama 30 akiiweka kwa YouTube? Kwa nini anaiwekaga? Ndio maana wewe ukatae kukuja kuimba, ndio maana wewe uachilie wengine wakuja waimbe peke yao. Kwa nini? Hiyo kitu ukiona ikichukuliwa, huaga anaiweka kwa YouTube. Kuna kitu hapa ameweka kwa screen, nafikiri sijui ameiweka hapa, anasema pia hapo mumewekewa kitu inaitwa password. Yaani ukiwa huku unaweza kufanya YouTube, unaweza kufanya YouTube bila kutumia data. Unatumia hiyo CG Compassionate Gate of Heaven, eh? Yeah, iko hapo password, ukichukua itakusaidia. Kwa nini anaiweka? Alafu hapo anakuambia you subscribe, then you like and then you share. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali inafikaga hizo, when you subscribe and when you share, you like, kuna mahali itafika mupewe pesa mingi sana. Hiyo pesa ni yenu, itawasaidia. Unasikia hiya? Ni yenu itawasaidia. Unasikia Mage? Kwa hivyo Tusifanye Peter ati anachukua watu watatu leo Sunday, and then coming Sunday anachukua wengine 10. Hata wenye ni watazamaji wa hiyo kipindi yenu wanaona you are not serious. Kwa hivyo nataka nione Masee hapa anashikiwa mtoto, nataka nione Shiko, nataka nione all those people who knows how to dance, wala anajua kudance. Wacheni tuamke, wacheni tuache kuachilia ama kuchukua mchezo. Hii ni wewe unajua kuimba sana. Kwa nini unakosa kuja hapa? Mage, you know how to dance. Chris, you know how to dance. Kwa nini hamkuji hapa? Kuna msichana hapa huyu. Huyu. Kuna watu hapa hawatakagi mchezo. Kuna Sofia. Tupigie Sofia makofi. Tupigie pia huyu msichana mwingine hapa makofi wetu mzuri. Haya. Hii anapigiwa makofi na asipigiwe mingi. Kidogo. Hakukuja kuimba. Haya, leo pia nataka we appreciate Jemima. Amekuwa fire sana. Tupigie makofi. Amekuwa fire sana na ametuongoza vizuri kwa imbaji. Yeah, that's how tunafaa kufanya, tuwa motivate, tuwatie nguvu, and you can do better than that. Amen. Kwa hivyo waimbaji wasikae nyuma. Nataka leo kuongea kuhusu nguo. Nataka kuongea kuhusu nguo kwa dakika chache. Kitabu cha Ufunuo, kuna nguo Mungu huwa anavalisha watu wake. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, na nitasoma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa, aambia makanisa. Basi nataka kuongea kuhusu vazi ama nguo ambayo Mungu anavalisha watu wake. Kuna vazi ambalo Mungu huwa anavalisha watu wake, na sio watu wote hulivaa hii vazi. Sio watu wote Mungu anawavalisha hili vazi. Revelation ni maandiko ambayo inakuwa ni mazito na magumu sana kuyaelewa kwa watu wengine. Hii ni wakati ambao Yohana alikuwa kwenye birika la Patmos, na alikuwa kipofu, na alikuwa anaandika kile anasikia, na kukawa na malaika moja mbinguni, malaika aliyekuwa analinenea Kanisa lililoko kuwa Sardi, na Yohana akaambiwa andika kwa ajili ya kanisa hili. Na hili kanisa lilikuwa ni kama hili, lilikuwa labda ni kama eneo hili, na wale wapendwa hawakuwa wamekamilika, wale watu walikuwa wamekufa. Biblia inasema kwamba walikuwa wamekufa, lakini hata kama walikuwa wamekufa, Biblia inasema walikuwa wako hai, walikuwa wanaona kana kwamba wako hai, na pia baadhi yao kuna mambo yalikuwa karibu kukufa. Naye Mungu, naye malaika wa Bwana akanena akasema, na andika haya maneno, nawe umekufa, uwe mwenye kukesha uyakamilishe mambo yaliyosalia. Kuna mambo yalikuwa yamebakia. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa watu ambao walitamani kuwa na Mungu, walikuwa watu ambao walimjua Mungu, lakini kando na mambo yale, kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamekufa, kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamebakia, ili wakubalike, ili waitwe wamekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yalikuwa yamesalia mbele za Mungu, lakini mstari wa 3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Kila mmoja wetu tulipokea kwa Mungu, kila mmoja wetu tulisikia kwa Mungu, na kwa sababu tulipokea na tulisikia sauti ya Mungu, kuna baadhi ya mambo hata kama tulisikia, hata kana kwamba tulipokea, kuna baadhi ya mambo yamekufa, kuna baadhi ya mambo yamesalia hayajakamilika. Na Mungu ananena kupitia malaika wake kwa kanisa lililoko Sardi, kupitia mtumishi wa Mungu Paulo, mtumishi wa Mungu Yohana ambaye alikuwa kipofu. Andika maneno haya, hili kanisa limekufa, hili kanisa limebaki, liko hai. Haleluya! Hata kana kwamba walisikia, hata kana kwamba walipokea, kuna baadhi ya mambo hayaendi sawasawa, kuna baadhi ya mambo bado yangali hayaendelei vizuri. Naye Mungu akasema, kunalo vazi ambalo ninalivalisha wale ambao watashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa Mungu akinipeleka katika kanisa hili, ni kanisa lililokuwa linapitia changamoto, ni kanisa lililokuwa na vita mingi, ni kanisa lililokuwa limeonewa. Usiku wa manane ulipoingia, lile kanisa lilikuwa linaonewa, lilikuwa linafanyiwa hata kafara lisiweze kuendelea, na ndio sababu likakufa. Watu walipojaribu kufanya mazuri mbele za Bwana walikuwa wanalemewa. Watu walipojaribu kukesha usiku wa manane haikuwa inawezekana, ni kwa sababu walikuwa wamezuiliwa. Lakini Mungu akatazama, akanena na malaika wake na akanena na mtumishi wake Yohana, andika maneno haya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi. Ndiyo, kulikuwa na vazi, lakini sio wote walikuwa wavalishwe ile vazi. Ni kwa sababu kulikuwa na vita, na wengine walikuwa wameondoka, wengine walikuwa wameonelea heri niachane na vita. Lakini Biblia inasema watakaovalishwa vazi ni wale ambao watashinda vita, sio wale ambao wataondokea vita, bali ni wale watakao shinda vita hii ya maroho machafu yanayozuia watu wa Mungu kuinuka na kusimama. Wengine Kiroho. Kuna watu wamekufa kiroho, naye Mungu akasema na kanisa, watakaoshinda vita mimi nitawavalisha vazi, na hao ndio nitakao kwenda na wao. Kuna watu wanapendwa na Mungu na wanavalishwa mavazi meupe, yaani wanakuwa dhihirisho ya kwamba Mungu anawapenda. Wote watakaosimama imara, wote watakaomtetea Bwana Yesu, wote watakaosimama kwenye pengo, wote watakaosimama vizuri na wamkiri Yesu kuwa ni Bwana. Biblia inasema ya kwamba hawa watu walisikia, hawa watu walipokea. Ni nini hiyo walipokea? Wengine walimpokea Roho Mtakatifu, wengine walipokea karama za Roho Mtakatifu, wengine waliitwa kwenye mwito mkubwa, wengine waliitwa wakuwe watumishi wa Bwana, wengine waliitwa wakuwe waimbaji, wengine waliitwa wakuwe makuhani, wengine waliitwa wakuwe wainjilisti, wengine waliitwa wakuwe walimu wa Injili, wengine waliitwa wakuwe manabii, lakini vipawa zimekufa. Lakini vipawa hata kana kwamba walizipokea zilionewa na adui. Vita ilipoinuka, vita vilivyochacha, ukaachilia mwito wa Mungu, ukaachilia sauti iliyoisikia kwa sababu ya wanadamu, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatusumbua tukiwa chini ya jua. Ukaachilia mwito wa Mungu katika maisha yako, ukaachilia sauti ambayo uliisikia, ukaachilia upendo ambao Mungu aliweka kwako, ukamwachilia Bwana na ukaanza kujitembeza. Bwana akatazama kanisa lililoko kuwa Sardi, hata kana kwamba walisikia, hata kana kwamba walipokea, ilifika mahali na wakawa wamekufa. Na Mungu alipowatazama akaona hawajakamilika. Mstari wa 5, atakayevalishwa vazi ni yule atakayeshinda vita, sio yule atakayeondokea vita, sio yule atakayeachilia mwito, sio yule atakayekaa na kunung'unika, ni yule atakayesimama, ni yule atakayeinuka na apiganie mwito Mungu aliyomuita nao, na aseme hata wakikataa mimi nitasonga mbele, hata wakiachilia mimi sitaachilia, hata wakikataa maombi mimi nitazidi na kuomba, hata upendo ukipungua nitabaki na kupenda. Huyo mtu atavalizwa vazi. Ni nani atakayesimama? Ni nani atakayeinuka? Maandiko inasema Mungu akituma malaika wake katika kanisa la Philadelphia, anawaambia ya kwamba o Jehova Mungu akatuma malaika wake katika kanisa la Philadelphia na akawaambia ya kwamba ninaona mumesimamia imani, nimeona mumesimama vizuri, niko na habari njema kwa mtu. Nani atakayesimama na aseme sitaondoka, na aseme mimi nitamngojea Bwana? Maana maandiko inasema wengine hawatajua masana wakati wa Mungu kukuja. Biblia imesema ya kwamba nitakuja kama mwizi. Wengine nguo zao zitakuwa chafu, wengine nguo zao zitakuwa zimeraruka, lakini Bible inasema atakayekaa vizuri nitamuvalisha vazi. Kunalo vazi, vazi nyeupe, yani the glory clover, ambayo Mungu anavalisha watu wake. Na mwimbaji akaimba wimbo, akaimba akasema, nitalilinda nguo langu nikimngojea bwana harusi. Kuna watu ambao hata kana kwamba walivalishwa vazi,
Atakuja kama mwizi, hakuna ajuaye wakati. Wapendwa, wapendwa, kunalo vazi Jehova anasema tuvalishwe, kunalo vazi Jehova anasema tulivae, vazi la utakatifu. Vazi hili ni nyeupe, halihitaji matope. Vazi hili ni nyeupe, linavalishwa yule mtu aliyeshinda vita, linavalishwa yule mtu aliyekubali kupigana vita, linavalishwa mtu aliyesimamia uokovu wake, hata kana kwamba mambo yamekuwa mengi ya kutuzuia kusimama vizuri. Wengine wamepaka vazi lao chafu wakiangalia wachungaji, maanake wanafikiria ya kwamba wameitwa na wachungaji. Kunayo sauti ulisikia, kunayo sauti ulisikia, na baada ya kusikia sauti kuna karama Mungu aliweka kwako. Nĩ kũrĩ na iheo iria Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, icio nĩcio Mwathani arenda ũimenyerere na ciriũke ũmũthĩ, cicoke muoyo, cirutĩre Mwathani wĩra, ũtekũrora arĩa macokaga na thutha, ũtekũrora arĩa matoragio mbara-inĩ. Nĩ kũrĩ na mũtũrũĩrĩri, nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrenda tũtoranie, na nĩgetha twatoria twĩhumbwo nguo ya ũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi. Naye mwimbaji wa wimbo akaimba kwa lugha ya Kikuyu, akaina akiuga atĩrĩrĩ,
Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Mũhikania agĩũka akore, akore. Rũgendo rwaritũha.
Hili vazi linavalishwa watu ambao wameamua kupigana vita, wakipigania uokovu. Na ndio kitabu hichi mstari, kitabu hichi malaika wa Mungu akisema na kanisa la Philadelphia, wanasema ya kwamba ulinde vizuri kile ulipokea, upokee kile ambacho ulipokea, ukilinde na ukikamatie vizuri, usije ukanyang'anywa.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Kuna vazi Mungu anavalisha watu wake, na ndio sababu unaona watu wengine wanavaa mavazi ya white wakidhani kwamba hayo ndiyo mavazi wanafaa kuyavaa, ikiwa dhihirisho na thibitisho ya kwamba wamevalishwa nguo. Ndio unaweza ukaenda kanisa fulani ukute mchungaji amevaa nguo ya white, ni kwa sababu ana ishara kwamba ameshavalishwa nguo ile ambayo ni nguo nyeupe. Kitabu cha Revelation, kuna nguo Mungu anavalisha watu wake, na wanapovalishwa hiyo nguo hawabaki kuwa watu wa kawaida, wanasimamia utakatifu, wanakiri kwamba Yesu ni Bwana, na vipawa zilizomo ndani yao wanazitunza katika utakatifu, wanamcha Mungu aliyewaita, hawajichanganyi na mambo ya kidunia. Haleluya. Nilikuwa naangalia social media, ninaona mtumishi mmoja wa Mungu anasema ya kwamba watu wakae wakiwa watakatifu, waimbaji wasiende kwenye vilabu kule kuimba nyimbo zao. Naye mwingine anatokea anasema waimbaji waende wakaimbe kwa vilabu. Niko na hii habari njema, walio watakatifu wabaki kuwa watakatifu. Kunayo nguo Mungu anavalisha watakatifu wake, na hiyo nguo sio ya kwenda kuimba kwa klabu, hiyo nguo sio ya kwenda kule ambako hakufai. Tumeitwa na Jehova na Mungu ni mtakatifu. Kiko wapi kizazi ambacho kimetiliwa mafuta na Mungu? Kiko wapi kizazi ambayo kiko na mwito wa Mungu, kimeamua kutunza ile maagano na ile sauti ulisikia? Niko na habari njema Kiengei, Endelea na kuhubiri habari ya utakatifu na Mungu akuinue kiwango kingine. Ukisema mambo ya utakatifu, maanake kunayo nguo Mungu anavalisha watakatifu wake. Hii nguo sio ya kwenda kufanya uasherati na ukahaba. Hiyo nguo sio ya kwenda kufanya mambo ambayo ni ya kishetani. Hiyo ni nguo ya kumwimbia Mungu ukiwa uko huru, ukiwa hauko nchi ya utumwa Babiloni. Hatuwezi kuvaa nguo nyeupe tukiwa katika nchi ya utumwa. Tutamwimbia Jehova tukiwa huru, tukiwa tumefunguliwa, tukiwa tumeshinda vita. Hapo ndipo Jehova atatuvalisha nguo. Ninaishi habari njema ndani yangu, ninaishi mwito wa Mungu ndani yangu, ya kwamba Jehova ni mtakatifu, ya kwamba Mungu ni mtakatifu, na ni lazima walio watakatifu walinde kile walisikia.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo utaongea na useme waimbaji wakaimbe kwa klabu ili uweze kuwafurahisha na ili walete fedha kwako na ili walete sarakasi na vituko kwako, lakini niko na habari njema. Mimi ninaitwa KK, ninasema Jehova atabaki kuwa mtakatifu, haijalishi kile utapokea hapa duniani, lakini kumbuka, kunayo vazi la utakatifu. Ni nani atakaye simamia uokovu? Ni nani atakaye simamia uimbaji wake vizuri? Nani atakayejua hiki kipawa cha uimbaji nilipewa na Mungu, na ndio maana akanizuia nisiende nikaimbe bongo, nisiende nikaimbe zile zingine ambazo zinaimbiwa kule. Mungu akanipa ruhusa na akaruhusu ulimi wangu utamke jina la Jehova. Niko na habari njema ya kwamba nani atakaye linda uimbaji wake? Nani atakaye linda mwito ambao aliitwa na Mungu? Lakini ole wenu, ole wenu, ole wenu. Inawezekana mkatupige sisi ambao Mungu ametuita hivi juzi, mnaweza mkatuinukia, lakini kumbukeni, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Mungu alimtuma Samueli na akasema ya kwamba nimemkataa Sauli na nimemuinua Daudi. Ninajua hata kana kwamba watu wamezichafua nguo zao ambazo walivalishwa na Mungu, watu Mungu anainua wengine na atawavalisha nguo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai aheo goci.
Kwa Ngai nĩ gũtheru na gũgũthio nĩ arĩa atheru. Maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, atĩ nayo nguo arĩa megwĩkĩrwo nguo ĩno, acio nĩo ũgũthiĩ nao, ndegũthiĩ na arĩa matarĩ na nguo. O maandĩko maiga atĩrĩrĩ, hebu nisome haya tena, hebu nisome tena
Haleluya.
mstari wa 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Kuna wao ambao katika hii area hawajaweka mavazi yao uchafu. Kuna watu wamelinda mavazi yao, ile kipawa iliwekwa ndani yao na Mungu. Yule aliyepewa kipawa cha uimbaji anatunga nyimbo na anaimba nyimbo zake, na hakuimba nyimbo za kumtukuza mwanadamu, ameimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Huyo mtu alinde nguo yake isiwe chafu. Biblia inasema ya kwamba kuna watu wamekufa, na ndio sababu wanaweza wakafanya kila kitu, lakini hapa maandiko inasema kuna wao wamebakia, waliobakia, waliosikia na wakapokea.
Wanaweza kulinda vazi na libaki kuwa nyeupe.
Biblia inasema nao watakwenda pamoja nao, usiwe nile pamoja nile chakula ya shambani, na baada ya siku 7 tuweze kuwekwa kwenye ratili na Sema leo kwa jina la Yesu, Mungu ni mtakatifu na atabaki kuwa mtakatifu, na Mungu atainua kizazi. Mungu atahakikisha ametupatia ngazi ya kupanda na tufike mahali Mungu amekusudia tufike. Haijalishi maneno yao, haijalishi hata kama wako na nguvu sana, haijalishi hata kana kwamba wanajua sana, lakini Mungu atakosa njia atakayotengeneza kwa ajili ya kizazi ambayo Mungu anainua, ambayo Mungu ataivalisha nguo na waitunze
Na wailinde nguo. Tusimame na miguu yetu, tusimame na miguu yetu kwa jina la Yesu.
Naomba Mungu afufue vipawa, naomba waimbaji Mungu awatie mafuta, naomba kile kipawa Mungu alikupatia mfanyie Mungu kwa utakatifu, maana tunayo nguo, na hii nguo ni utakatifu wa Mungu, hii nguo ni neema ya Mungu. It is all about the glory of God. It is about the favor of God. It is all about where we go. We are peculiar people before the eyes of the Lord and before the eyes of people. Mungu atatulinda, Mungu atatuinua, Mungu
Na akuvalishe hili vazi, mtumikia Mungu
kwa utakatifu, maana wasio watakatifu hawatamuona Mungu. Ambia watu kuhusu utakatifu, kwa sababu utakatifu, Mungu ndiye anatufanya watakatifu na anatufanya watakatifu
ili kwamba tufike mbinguni kwa jina la Yesu. Baba, ni asante
kwa sababu ya neno lako, tuvalishe vazi lako, neema yako iliyokufa, iliyoondoka, kibali kikaondoka.
kiliyokuwa nasi
Baba, naomba neema yako, your glory may shine upon us
in the name of Jesus. Mstari wa 6,
yeye aliye na sikio na asikie neno hili
ambalo Roho aambia makanisa, katika jina la Yesu. Baba, ni asante, asante kwa ajili ya uimbaji katika kanisa hili. Bwana, naomba utakatifu wako na utande kila mahali. Asante kwa wote Bwana watakaoingia mahali hapa wakiwa nguo zao zikiwa chafu, Mungu ukawavalishe vazi nyeupe katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya dhuhuri ya leo Bwana, watu wako wamelisikia neno lako na wamejua kwamba uliwaita na kuna kitu walipokea na kuna sauti walisikia. Naomba Bwana wasaidie kulinda mavazi yao, usaidie wao Mungu watakapokuwa kwenye vita, maana wale ambao huvalishwa hili vazi ni wale wenye kushinda vita. Asante Baba wa mbinguni, uhimidiwe na uinuliwe. Asante kwa sababu wewe ni mponyaji. Naomba uponye wote walio na maumivu ya mwili, watu hao ni magonjwa. Nalituma neno la uponyaji, nalituma neno lako liponye, nalituma neno lako liponye miili yao katika jina la Yesu. Huyu anayeumia kwa ajili ya shida ya kifua, huyu anayeumia kwa ajili ya shida ya miguu, huyu anayeumia sababu ya hii roho ya kuumwa na kichwa, huyu Baba wa rehema, nimetangaza uponyaji, nimetangaza uponyaji. Huyu aliye na shida hii, Bwana Yesu, shida ya kuumia, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Napoenda kuachana, nimetangaza baraka zako, nimetangaza baraka na utere wa baraka zako katika maisha yao. Bariki biashara zetu wiki hii, bariki kazi ya mikono yetu, tulinde na roho yote ya uharibifu, maroho yote ya kutumia fedha zetu. Bwana Yesu, ninaomba wiki hii uiondoe kwa jina la Yesu. Tufanye kuwa watu wa maelfu mamia, tufanye mamilionea, tufanye mabilionea ukipenda Mungu, kwa jina la Yesu.
Asante kwa kazi tunayoifanya. Bwana Yesu ibarikiwe. Bariki kazi ya mikono yetu. Tuinue Bwana Yesu katika jina la Yesu. Bariki watoto wetu, bariki wake zetu, bariki waume zetu, bariki tuliozaliwa pamoja, bariki wote Baba, kwa sababu wewe ni mwema. Bariki taifa la Kenya, bariki wahubiri wote, bariki waimbaji wetu wanaokuimbia na roho na kweli. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Tuseme amen. Tuge amen. Amen. Naguo wega na wendani wa Ngai. Amen. Amen. Sijui hakuna jambo lingine, tumemaliza. Amen. Sawa, na uoro